Kama mnavyofahamu, sheria ya madini imetoa wajibu kwa mchimbaji yoyote kuwa na mpango wa kurudishia mazingira kwenye hali yake, na mpango huu unaanza mara tu baada ya kuwa amepewa leseni. Bahati mbaya sana, kampuni hii haijawahi kutengeneza mpango huo wala haijawahi kuposti hela yoyote ya rehabilitation ya mazingira. Tumewaelekeza warudishie, walete huo mpango haraka iwezekanavyo na waanze kupost rehabilitation bond kwa mujibu wa sheria. La pili, kuna changamoto kubwa ya management. Wanaosimamia hapa wengi sio wataalamu wa masuala ya uchimbaji. Hakuna mine engineer, hakuna geologist, wako watu wa utawala. Si jambo baya kuwa na watu wa utawala, lakini tunahitaji wataalamu. Nikija kuuliza hili benchi mbona limekatwa hivi, kuwekwa na mtu wa kujibu.
Lakini kwetu sisi, napenda nitoe neno moja kwa wadau wetu hasa wa sekta ya madini. Sisi wanachalinze si kwamba hatuwezi kuchimba haya mashimo na kutoa hayo mawe, lakini kama unavyojua kila jambo lina mwenyewe. Mimi mzee wa Chalinze leo hii ukiweka ngoma hapa sio mchezo habari zangu, lakini ikifika kwenye jambo la kuchimba mawe haya kuna wataalamu wake. Kwa hiyo manake nataka tu niseme neno hili ili watambue kwamba si kwamba sisi hatuwezi kuchimba, ila kwa sababu kila eneo lina mwenyewe ndio maana tumewapa kazi hiyo. Basi waje watufanyie wema.
Nashukuru ujio wa Mheshimiwa Waziri wa Madini na tumempokea vizuri na ameona maendeleo ya uzalishaji wa kokoto hapa Lugoba. Hakuna la ziada la kuomba isipokuwa ndio ni kushirikiana na serikali iliyopo madarakani.
Kwa ingekuwa vizuri kama rais akaongeza nguvu kwenye uwekezaji wa madini, uwekezaji wa machimbo kama hivi, ili watu wengi wazururaji ambao wanakuwa hawana kazi na elimu za chini wakapata ajira huko.
Kabla ya kuwa na hii ajira, maisha yangu yalikuwa tofauti kidogo, lakini ajira hii imeweza kuniwezesha kidogo. Sasa hivi nina uchumi ambao umeinuka kutokana na ajira hii.